BKT Online TV.
Nikamwambia kaloe haraka haraka upeleke urudi ndani, basi ule dada yenu kaivisha. Haya, akafika akaloa akapeleka bafuni. Ule muda anarudi sasa, maana mimi huo muda niko ndani, ule muda anarudi, kuna majirani pale kwa jirani yangu, yani karibu sasa na bafu lilipo, yani kajumba ka choo kalipo kwa nyuma yake kuna watoto wengi tu wanacheza. Yani mafua yalivyokuwa yamenibana, ninavyokuwa naumwa kichwa, kichwa nilikuwa sisikii. Yani hiyo siku nilikuwa nimekaa kama kiziwi, sikusikia chochote. Ule muda anaita mama mama, maana aliita mara mbili, na zile kelele sasa za watoto, mara akashikwa kwa nyuma. Watu walioona, kuna mama mmoja aliona akasema kwamba hivi yule mtoto alishikwa kwa nyuma, yani alishikwa kwa nyuma, ule muda anarudi ndani, akamshika kwa nyuma. Sasa alipomshika kwa nyuma akaona anapigwa kama vile ndara, na maana yule mama si ni kwamba alipo kidogo, hakujua kama ile ni panga, akahisi kwamba hivi labda ni ile michezo ya watoto ya ndara wanapigana, naona kumbe ni panga. Sasa ile sio ndara, watoto nao hawaoni, si wako kwa, yani kawatega mgongo watoto wale, yeye huyo mtu kumbe amebeba panga. Watoto wakaanza kupiga kelele, mama Kazungu anapigwa bapa la panga, kumbe sio bapa, anakata kabisa. Sasa mimi ni mtoto mara akalia, akalia kabisa kilio kikali. Yaani mimi kile kilio kikali ndo nilikisikia vizuri, lakini ule muda mwanzoni anaita mama mama, sikusikia kile kilio tu ndo nikakisikia kabisa. Sasa nikaamka kwamba nini amefanyaje, nikahisi labda ameteleza kisimani. Nikama sasa kama ameteleza kisimani, mbona analilia bafuni? Si ndo nitoke sasa. Natoka hivi nikakutana naye, nilivyokutana naye yani nilivyomwangalia mwenyewe nikachanganyikiwa kwamba amefanyaje, amekatwa bahati mbaya na watoto wenzie au amefanyaje eh? Maana ni mkorofi, nikahisi labda amemkoroga mtoto mwenzie akamkata, nikahisi labda nilivyompa kazi ya kwenda kuchota maji ameenda kuchokoza watoto. Lakini nikajiuliza mbona watoto wa huu mtaa hawana hiyo nani tabia ya kukata mtu? Kama ni kugombana, si ndio? Nikawauliza kwamba amefanyaje? Yeye mwenyewe nikamuuliza umefanyaje? Nimekatwa na nani? Akasema na mtu wa unamjua? Ah, ah. Nikatoka nje nikawauliza wale watoto kwamba hivi nyie watoto amefanyaje Kazungu? Wanasema hivi amekatwa, mtu amekuja akamvuta kabisa, akamvuta akaanza kugombana naye akamkata. Akamkata. Mnamjua? Amna, hatumjui. Wale watoto wanasema hivyo.
Na mwijukuu wangu akiwa anapika. Sasa kale katoto nikaa nikaona kanaloa maji kakamaliza kakapeleka chooni. Kalipopeleka chooni, sasa ule muda wa kurudi nikaona kanashikwa huku mgongoni huku. Hasa sikuelewa kwamba ameshikwa na nani, mimi nikijua kwamba labda ni watoto wenzie, kwa sababu wana mtindo wa kuwa wanashikana wanaanza kupigana, sijui maandara haya kwenye mikono. Mimi nikafikiri ni mtoto mwenzie, nikasikia tu panga linalia, sijui ilikuwa panga sijui nini, nikasikia tu nalia pa, karudia tena pa, yaani tumbo lilikuwa linanisumbua, ikabidi niinuke sasa nisimame hapa. Kuja kusimama hapa na watoto walikuwa wanacheza pale pale, wale watoto wakaanza kusema we Kazungu nana amekupiga panga. Ikabidi sasa nishituke nikimbie. Nikafika pale, lile lijamani kaliona linafanyaje, linaishilizia, likataka kuanguka pale kwa baadaye likainuka likakimbia, na wale watoto wakaja wakakimbia. Kale katoto tukakaona tena kakabeba daradara kanakimbia kwenda ndani, tukafuatilia ndani kuja kumuona kweli mtoto ameumia.
Nilikuwa nimekaa hapo mlangoni, watoto walikuwa wanapika humo jikoni. Nilikuja kusikia tu mtoto anapiga kelele. Alipopiga kelele nikaangalia, nikaona mtoto ni kama anapigwa na mtu. Sasa nilipoangalia hivi nikaona yule mtu anakimbia, ndio nikaanza kukimbia sasa. Mama Kazungu, mtoto huko amekueje? Naye mtoto anakimbia, Mama Kazungu naye akawa ametoka ndani. Tukabaki sasa kushangaa hapo, tunaona tu majeraha. Basi sasa tukaanza kupiga mayowe mayowe hapo. Kabidi tumchukue mtoto tukaenda naye hospitalini, akawa ametibiwa. Baadaye ndio akawa amepelekwa Geita, tukawa sisi tumerudi.
Muda wa saa 2 kama na dakika 18 nilipigiwa simu na mzee mmoja ambaye anaishi ndani ya kitongoji hiki anaitwa Wilbard Atanas.
Kwamba mwenyekiti, umepata taarifa? Nikamuuliza taarifa gani? Akaniambia hapa kwa mzee Julius Marecha kuna kijana wake anaitwa Kazungu ambaye ni albino, amekamatwa na mtu asiyefahamika na kuanza kumshambulia, kumkata mapanga, amemkata panga kichwani na mkononi. Basi ndipo nilipochukua pikipiki yangu na kuondoka kwenda kufika kwenye tukio hilo, na kweli kuta tendo hilo limeshatendeka na mtoto ameshamkimbiza hospitali. Nilipotaka kujua zaidi nikaelezwa kwamba mtu huyu imeonekana alikuwa amejibanza hapa pembezoni na choo, kwa sababu muda huo mtoto huyo aliagizwa na mama yake ili aweze kupeleka maji chooni. Alipokuwa anarudi kutoka chooni alikamatwa shati nyuma ya mgongo, lakini jirani palikuwepo watoto wakicheza, kwa sababu ilikuwa ni mapema zaidi, wakaona akimshambulia. Baadaye watoto walianza kupiga kelele na Kazungu mwenyewe akipiga kelele, basi ndipo watu walipoanza kusogea na kukimbia kuja kumsaidia, bali mtu yule hakuweza kumkamata, alikimbia na kutokomea kuelekea eneo la lilo wazi kwenye maeneo ya shule ya Simbachawene na Katoro, sababu kuna eneo kubwa sana, akawa ametokomea.
Mnamo saa 5 usiku tarehe 4 ambayo ilikuwa ni Jumamosi, tulipokea mtoto mwenye ualbino ambaye anaenda kwa majina ya Julius Kazungu, anatokea Katoro, mtaa wa Mtakuja. Aliletwa na gari la wagonjwa kutoka kituo cha afya Katoro kwa ajili ya matibabu zaidi. Tulipompokea mtoto huyo alikuwa na majeraha matatu, moja lilikuwa kwenye kichwa, lingine kwenye mkono wa kulia, lingine kwenye kidole cha mkono. Kwa hiyo hadi sasa tulivyompokea alipata matibabu ambayo ilikuwa ni kushonwa ili kuzuia damu ambayo ilikuwa inavuja isiendelee kuvuja, na pia alifanyiwa kipimo cha x-ray kuangalia je, hayo majeraha aliyopata yamefikaje kwenye mfupa, lakini tulikuta kwenye mfupa hapajafika na alikuwa hana fracture ya aina yoyote. Tunachoweza kusema ni kwamba tu alishambuliwa na kitu chenye ncha kali.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.